Hawa wanaharakati wakianza kueleza humu mambo mengi, Qur'ani haijaacha kitu. Tulikwenda kule Uingereza kule tukamkuta mtu aitwa Mr. Kuka, tukamwambia jina lako limo kwenye Qur'ani, watarakuka qaima. Ridda, unaritadi mtu, maneno hayo unayozungumza ni ridda. Huwezi kuzungumza vitu hivyo kwenye Uislamu. Hawa wote wanazungumza maneno haya, mimi nasikia zaidi ya miaka 20 nasikia maneno hayo. Na haya ndio niliyosema jana alivyozungumza Bwana Mazinge kule Kisauni. Mimi nilikuwa bado tunasoma chuo kule Kisauni Kenya. Mimi sikuwepo magharibi alivyozungumza, lakini singekubali tufanywe wajinga na tupo pale pale chuoni. Sikubali hivyo hata siku moja. Lakini siku ya pili, kwa kuwa nilikuwa ninazungumza pale, siku ya pili nikazungumza na nikawaambia, jana yamezungumzwa haya maneno na wanafunzi mnaosoma chuo kikuu, mko hapa mmenyamaza kimya, mnawafundisha nini watu wengine waliokuwa wanasikiliza ambao hawasomi? Nikamimi sikuwepo, lakini nimeweka azma ilivyo taarifa hizi nimekuja kuzungumza hivi leo. Sababu haiwezekani hivyo. Sasa itakuwa tunachokisoma ni nini na makusudio ya kusoma ni yapi ikiwa tufanana na wajinga? Na tunaelewana mashehe? Na kupigeni mfano mwingine ili msione watu wana uchokochoko na uchokozi, tunavyowapinga watu dawa wanazofanya na menendo yao, wamekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kuwaonea choyo, sababu wana CD nyingi hapa Tanzania. Si namna hiyo, hapana. Kuna bwana mmoja katika wazungumzaji wa zamani huko ashafariki, katika watu wa mwanaharakati, alikuwa imam pale Mwembe Chai. Wenyewe mwingine mnajua nikisema hivyo. Aliwahi kuzungumza kwenye kadhia fulani hivi, na hao wengine akina Dr. Sule sijui akina nani, na wao wakazungumza zungumza maneno kwamba Waislamu wanatofautiana kwa kutikisa kidole. Umeelewana? Kwamba wengine watikise, wengine wasifanye nini? Wasitikise. Kwa nini nawauliza maelekezo ya dini kwamba habari ya kutikisa kidole kwenye swala na mwingine asitikise, kuna ugomvi? Naam. Utakuwa mgomvi kwa sababu mjinga tu. Mambo si hapo, sasa unagombana nini? Lakini wale walioingia mwanzo, wale Answari, walikuwa wanaona mtu kama atikisi mtu wa bid'a, na si kweli. Si kweli. Sasa yule bwana akasema si kutikisa kidole tu mtu kwenye swala, tikisa hata kalio lako, hakuna neno. Yeye akazungumza wazi wazi, mimi nimeficha kidogo. Nyinyi mnaona sawa kusema neno hayo?